Kwa taarifa za ndani kabisa, Clement Mzize ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu miwili ijayo. Mzize ataendelea kusalia Yanga kwa misimu hiyo miwili kwa mujibu wa mkataba wake. Kiufupi, Mzize ameamua kumsikiliza rais wake Engineer Said kuweza kusalia katika klabu yake na kuzitupilia mbali ofa nyingi ambazo zimekuwa zikiingia ndani pale, ikiwepo RS Berkane na vilabu vingine. Niko hapa na Omakai, mchambuzi wa nyanda za juu kusini, atazungumza kwa kina namna ambavyo ofa ya Mzize imegomewa kwenda Ulaya na anasalia kwenye klabu ya Young Africans. Karibu sana Omakai. Mzize anasalia. Je, taifa kama taifa, kwa mujibu wa tuseme kwa mujibu wa taifa, anapokwenda nje manake tunapata opportunity ya kuwa na wachezaji wengi wanaokwenda kucheza nje ya nchi ili waje kuisaidia taifa kwa ajili ya michuano mingine. Kusalia kwake nini hasa kimembakiza?
Nadhani ni ubora wa Mzize na ushawishi wa Young Africans. Ya wameweza kumshawishi Mzize na maslahi ambayo Mzize ameweka mezani wameweza kuyatimiza au yapo ndani ya uwezo wa Young African. Wameona ni bora kubakiza Mzize kuliko kumuondoa Mzize kama alivyomuondoa Mayele, alafu baadaye wanamuona Mayele amebeba ubingwa wa Afrika. Inaonekana kama walipoteza dhahabu. Kwa hiyo nadhani mshahara ambao Mzize anahitaji wameweza kumlipa, ndio maana Mzize anabaki Young African.
Omakai, klabu ya Young Africans inanyoshewa kidole na mashabiki wengi wa Tanzania kwamba haiwaruhusu wachezaji kwenda kucheza nje, baadaye inasalia nao mpaka umri wao uzeeke sana ndio wanawaruhusu kutoka. Huoni kwamba umri wa Mzize ndio unamruhusu kwenda kucheza Ulaya?
Kutoka kwenda nje sio kwamba ndo kipaji kinakuwa, hapana. Kuna mtu anaitwa Harry Kane, nadhani toka mimi nikiwa mdogo naona anakuwa pale yuko Tottenham Hotspur, achukui makombe, achukui nini, ila amekuja kuondoka akiwa na miaka 29. Harry Kane ndo ameenda kucheza Bayern Munich. Kwa hiyo tunaona kwamba unapobaki na kitu bora zaidi, pia wewe ligi yako inazidi kuwa bora, kwa sababu unaona Halali ana wachezaji ambao wana thamani kubwa, ila hawatoi. Sio kwamba timu za nje haziwaoni, ila bado anabaki nao. Kwa nini anabaki nao? Kwa sababu akibaki na wale, thamani yake ya timu inakuwa juu, pia anakuwa na kikosi bora zaidi.
Kwa hiyo unamalizia kwamba Omakai, Mzize alichokifanya ni usahihi sahihi.
Mzize amefanya chaguo sahihi kwa sababu kutokana na malengo ya Young African. Young African nadhani msimu huu anataka kwa sajili alizozifanya, hataki kubomoa kikosi, hataki watu waanze tena kuanza kuzoeana tena upya. Kwa hiyo nadhani wameweka hela inayomshawishi Mzize, Mzize akabaki.
Haya, Omakai huyu anamaliza kwamba Mzize anasalia katika klabu ya Young Africans kutokana na maslahi ambayo yapo. Lakini yote na yote, weka komenti yako hapo chini. Je, ni sahihi Mzize kusalia katika klabu ya Young Africans ili amewaka na anatakiwa kwenda kufanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania kama walivyofanya kazi wenzake? Tunazungumzia kina Mbwana Samatta, kina Thomas Ulimwengu na